Fitna inapoingia, wale wenye akili timamu, werevu ndio wanaiona ile fitna inakuja. Werevu wale wenye akili timamu ndio wanaiona fitna inapoingia. Wajinga hawaioni na kuijua fitna isipokuwa ishawabomoa bomoa au ishaondoka, ndio wanajua ala, kumbe ile ilikuwa ni fitna. Tuwazuie watu wajinga wanaotamka maneno. Muislamu, dunia itakushangaa una mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo yanakuzuia wewe usiingie katika fitna, na wala usiseme fitna, na wala usifanye jambo la fitna. Dunia ya Uislamu itakushangaa Muislamu wewe ambaye una sapoti kwa namna moja au nyingine. Kikubwa kinachotakiwa watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ma'siyatu idha dhaharat, ma'siya yakidhihiri, dharrat man amilaha wa man lam ya'malha. Yanapoingia maasiya katika jamii, inapoingia fitna katika jamii, yanapoingia maovu katika jamii, anaathirika, anapata madhara yule ambaye ameyafanya madhambi hayo na yule ambaye hajayafanya madhambi hayo. Hadithu Zainab binti Abi Salama, hadithi ya Zainab binti Abi Salama, lamma qalat, pindi aliposema kumwambia Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, asema anuhliku wa fina salihun, hivi je tunaweza kuangamia wakati ndani yetu kuna waja wema, kuna watu wema wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Qala na'am, akaambia inawezekana tukaangamia na hali ya kuwa kuna watu wema. Idha kathura alkhubuth, idha kathura alfasad, yakienea maovu, walmunkar, na hakuna watu wanaokatazana maovu hayo. Inapokuja halak ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaangamia watu wote, na wale wema na wale waovu. Ayuha nnasu ibadallah, fala budda min sunnati almudafaa, ile sunna ya kuzuiliana. Wewe unaweka geti, unaweka ukuta, unawazuia vibaka, unawazuia watu wasikuchungulie. Katika maisha ya kawaida, katika maisha ya kawaida mwenendo huu watu wanawafanya. Fala budda min sunnati almudafaa, lazima upatikane ule mwenendo wa kuzuiliana. Wale wenye nafasi katika dola wawazuie hawa, hawa wataleta vurugu, hawa wawazuie mapema mno. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanakusudia shari katika nchi yetu, Allah azirudishe shari hizo katika shingo zao. Allahumma stajibu hadha dua. Yakulu.